Mchezo tunamshukuru Mungu kwanza tumemaliza salama. Hali ya mchezo haikuwa mbaya sana, ilikuwa nzuri, lakini ndani ya dakika 15 kuelekea kwenye dakika 16 wachezaji wangu walipoteza umakini, tengeneza faulo mbili ambazo zimetugharimu. Yanga ametumia kwa sababu pia uzoefu unausaidia Yanga kuna wakati. Kwa hiyo nafikiri kubwa na la msingi ni kuandaa vijana wangu ili wapate uzoefu zaidi, kwa sababu bado wengine hawajakuwa machua, lakini tunakwenda vizuri. Mchezo umeshapotea, naenda kujipanga Mwanza kwa ajili ya mchezo mwingine. Ndio maana nimekuambia uzoefu, kwa sababu mchezaji kama Pastory ndio senior players, lakini ndio najaribu kumrudisha, kumweka kwenye kiwango chake kwa sasa hivi. Na ukiangalia Said Kasim ambaye huwa anacheza naye double, ndio anaanza kusogea kwa sababu bado hajakuwa na uzoefu, kwa sababu nafasi ambazo wamezitengeneza wachezaji wangu kama wangelikuwa wamezipata wapinzani wangu nafikiri wangezitumia kutokana na uzoefu. Ndio maana nimekuambia uzoefu unanigharimu, lakini naamini vijana wangu watabadilika, kwa sababu inabidi lazima nikaongeze ufundi kwenye masuala ya kuattack, kwa sababu tunatengeneza nafasi kwa sababu mfano goli ambayo ya pili ilikuwa ina chembe chembe ya offside, lakini line siwezi kumlaumu kwa sababu alikuwa amechelewa kuelekea kule, ndio hilo create hiyo goli ya pili. Lakini mwamuzi kama mwamuzi, mimi nipo kwenye ligi muda mrefu, mwaka jana na rekodi na hao waamuzi. Niliwahi kumkuta kwenye game ya Lipuli na Yanga hapa, ambayo alikuwa katikati. Nilimkuta kwenye game ya Lipuli na Yanga hapa. Sio mbaya, ni mzuri, lakini nakuaga na rekodi nayo. Ndio maana mara nyingi huwa napenda kumwambia simama kati, chezesha mpira. Si comment kuhusu waamuzi. Ila kuna wakati wao ni kama binadamu wana makosa, ila kikosi changu kimetengeneza nafasi ya kuweza kutumia. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi ni kwenda kujipanga kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.